Ogaobinna manager ama mmoja tu wa baadhi tu ya manager Ogaobinna Omosh, ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu pale katika mitandao za kijamii, ameweza tu ku break silence kuhusiana tu na issue ambazo pia sasa hivi zinaendelea katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na Ogaobinna na Dem wa Facebook kukosa kuonekana pamoja ama issue ambao pia inasemekana kwamba wameweza kusplit. Akiongea tu katika parables pale katika mtandao wake wa TikTok, aliweza tu kuweza kutumia jina akisema kwamba tamaa ni mbaya na huenda tu labda ukweli zaidi ukaweza kujulikana hivi karibuni. Ukumbuke tu pia yeye tu ameweza kuongea in parables baada tu ya video fulani Ogaobinna hapo jana kuweza kurecord pia tu akiongea in parables, lakini watu wengi tu zaidi waliweza kumwambia aende direct to the point, aseme kitu ambacho pia anakisema, na comments za Omosh zimeweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke sio mara ya kwanza manager wa Ogaobinna kuweza kutoa statement ambazo pia ni controversial. Kuna wakati ambapo pia aliweza kusema kwamba Dem wa Facebook hakuna kitu chochote ambacho pia aliweza kuongeza katika show ya Ogaobinna. Alipata tu tayari Ogaobinna ameanzisha show na wakaweza kumadd pale na show ikaweza kuendelea kama kawaida, na show pia inaweza kuendelea bila wewe show, bila yeye. Comments ambazo pia ziliweza kumletea shida wakati ule zaidi, na pia sasa hivi ameweza kutoa comments kuhusiana tu na breakup ya Ogaobinna pamoja na Dem wa Facebook. Watu wengi tu wakitarajia labda hivi karibuni huenda tu ukweli zaidi ukaweza kujulikana kuhusiana tu na issue nzima ya breakup ya Ogaobinna pamoja na Dem wa Facebook, kwa sababu watu wengi tu zaidi wanangoja tu kuweza kujua ukweli, kuweza kuona ni nini kilihappen, kwa sababu tayari tu Mama Kaanti aliweza kusema kwamba ukweli ambao pia umeweza kutolewa ni 3%, huenda tu 97% ama 98% ukaweza kutolewa hivi karibuni. So watu waache kumjudge Ogaobinna vibaya kama bado tu hawajaweza kujua ukweli kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia inaendelea, kwa sababu mafans wa kwao wanafuatilia karibu zaidi kuweza kujua kipi ambacho pia kiliweza kuhappen, na pia tu pale katika mitandao za kijamii kuna issue ambayo pia iliweza kuibuka kusemekana kwamba huenda pia waliweza kukosania issue tu ya contracts ambazo pia Dem wa Facebook wanapata tu, lakini hatujaweza confirm details kabisa, lakini huenda tu labda tu ni baadhi ya vitu ambavyo pia ziliweza kuwafanya kwanza kwamba waweze kutofautiana kidogo, lakini watu wengi tu wanasubiri huenda tu hivi karibuni watasolve tu issue zao na kuweza kuendelea na show yao kama kawaida, ama weekly show ambao pia sasa hivi wameweza kuipause kabisa kwa sababu hawajaweza kupatana ama kuweza kuonana kwa muda tangia tu ile show ya Kisumu. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel